Nachagua kuanza kwa staili ya kuwasaidia kidogo watu wenye mahitaji. Kidogo. Kidogo. Tuwasaidie kidogo tu na wenzetu, tuwaongezee tabasamu na raha kidogo kwenye maisha. Kidogo ulichopata unampa na mwenzako. Hiyo ndio kanuni ya huduma hii kutoka kwangu kama mwanzilishi wenu wa huduma hii. Sasa nikikutaja hapa unakuja unatetea hoja yako kwa haraka sana kwa sababu muda hautoshi. Bado sijaongea mambo muhimu, lakini tutayaongea kwa kifupi, sawa? Unajua ninyi ni waelewa, hata nisipoongea mkiniangalia tu hivi mmeelewa, tunaondoka, si ndio? Si ndio? Unajua kuna wakati wa kuongea, kuna wakati wa kuangaliana tu, tunafurahi tunaondoka. Lakini lazima iwe unaangaliana na mtu mwenye agano. Haya, huyu hapa anaitwa Esther, anatokea Sinoni. Yuko wapi? Hebu tetea hoja yako, niambie message yako uliandika nini? Haraka kidogo, anza kuongea.
Shalom baba.
Endelea.
Niliandika message yangu. Mimi kwamba naitwa Esther, natokea Sinoni. Nafanya biashara ya kuuza karanga.
Karanga?
Ndio baba. Mtaji wangu ni kilo 10. Ambao sasa labda na shilingi 40,000. Kwa hiyo nikawa nimeomba unisamehe shilingi 100,000 niongezee mtaji wangu.
Umeongea kama ulivyoandika.
Asante baba.
Naomba briefcase yangu niwekee hapa.
Asante baba yangu.
Briefcase imerudi tena angalau leo. Haya, umeomba nikuongezee shilingi ngapi? 100,000 na kuruzuku 500,000.
Hosanna bukole, hallelujah.
Ukafanye kazi kwa bidii, karanga zako zizae zaidi na upate faida zaidi.
Hosanna bukole, hallelujah.
Asante baba.
Kendeve, hebu nisaidie kusimama hapa, gonga nyundo.
Hosanna ni mambo,
Kesi